Weka mkono wako eneo la kusumbua, inua imani yako, kisha niombe na wewe. Mungu, ninakushukuru kwa ajili ya mpendwa huyu. Amechukua hatua ya imani kwa kugusa eneo linalomsumbua. Natambua kwamba kwako yote yanawezekana. Yasiyowezekana kwa wanadamu, kwako yanawezekana. Mungu una nguvu na uweza na unatenda zaidi ya vile tuombavyo. Ni wakati huu Bwana naambatana na mpendwa huyu katika maombi haya, nikiomba Bwana mkono wako wa uponyaji uende ukamponye kwa jina la Yesu. Haijalishi jambo hili limedumu kwa kipindi gani, ametumia dawa mara ngapi, ameenda wapi na wapi, na lina nguvu kiasi gani. Natambua kwamba kwako yote yanawezekana. Hakuna neno hata moja ambalo kwako halina majibu, yote yana majibu. Nami Bwana ninaachilia nguvu ya uponyaji kwa mamlaka ulionipa kama mwombezi. Natamka ufungulivu wa kimungu ushuke hapo uliponisikia, hapo unaponisikia, hapo hapo unapoendelea kunisikia. Nguvu ya ufungulivu ipite kwa jina la Yesu. Nguvu ya kimungu ya uponyaji ipite hapo ulipo. Nami navunja kila madhabahu ya giza, navunja roho za magonjwa na maumivu, kila mateso ambayo yamekaa ndani ya mwili wako, kila tatizo ambalo linakusumbua kwa muda wowote ule ambao limekaa na kudumu, na amuru likuachie kwa jina la Yesu. Ewe magonjwa ondoka, ewe tatizo yeyuka, ewe tatizo kauka katika jina la Yesu. Naamuru hayo maumivu yaondoke, naamuru hayo mateso yaondoke katika jina la Yesu. Pokea ufungulivu mahali unaponisikia, pokea ufungulivu kwa jina la Yesu. Hilo tatizo naamuru liondoke, toka ewe ugonjwa, toka ewe dhaifu katika jina la Yesu. Napinga na kuharibu, nakemea roho ya magonjwa ndani yako, nakemea roho ya uzito ndani yako, ikuachie kuanzia wakati huu. Natamka ufungulivu, pokea ufungulivu, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima kwa imani, pokea uponyaji kwa imani. Inua tu imani yako, pokea uzima, endelea kugusagusa eneo hilo, natuma uzima uingie ndani yako. Ewe maumivu yeyuka, toka maumivu, toka magonjwa, toka ugonjwa katika jina la Yesu. Nafukuza huo ugonjwa, nafukuza hilo tatizo, likuachie, toka achia eneo hilo, toka achia eneo hilo, hilo linaoguswa wakati huu. Natuma nguvu ya uponyaji, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, toeka ugonjwa, toeka maradhi yote, chemka, ondoka, toka, panda, ondoka, panda, ondoka, panda, ondoka, toka kwa jina la Yesu. Ninakupiga na kulipua, toeka kila magonjwa, toeka kila udhaifu, toka kila udhaifu wa aina yoyote ile ambao umekaa ndani yako. Natamka uponyaji, mamlaka ya uzima ingie ndani yako. Nimeinua mkono huu, natuma malaika wa uzima waambatane pamoja nawe hapo ulipo. Pokea malaika wa uponyaji, pokea operation ya kimungu, pokea muujiza wa kimungu, nguvu ya Mungu ikufungue, nguvu ya uponyaji, nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya uponyaji, pokea nguvu ya uzima. Malaika wa uzima waje juu yako, uwe mzima sasa, uwe hai kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu, uwe mzima kwa jina la Yesu. Natamka ufungulivu ndani yako, natamka uzima ndani yako, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina kuu la Yesu Kristo aliye hai. Natamka uponyaji ndani yako, nguvu ya uzima ingie ndani yako, yeyuka maumivu yote, toeka kila maumivu, toeka kila maumivu, toka, achia, ondoka pepo la magonjwa, pepo la madonge kila siku, pepo la giza, toeka, achia, yeyuka, toka eneo hilo, achia kila maumivu. Na kemea hiyo roho ya giza inayokuletea matatizo. Wengine mnatumia madonge mara kwa mara, tatizo linajirudia rudia, linatoka linarudi. Naamuru uzima kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya Yesu, pokea uzima kwa jina la Yesu. Na kutenga na roho ya magonjwa, na kutenga na roho ya mauti, na kutenga na roho ya magonjwa. Toka roho ya lae, toka roho ya lae, toka kwa jina la Yesu. Ninakukemea, toka magonjwa, toka uzito, yeyuka katika jina la Yesu. Natamka upokee uzima sasa. Yes, pokea uzima kwa imani, pokea uzima, usiogope, usiogope. Uzima unaingia sasa, uzima unaingia sasa, uzima unaingia sasa. Sema amen. Uzima unaingia, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Yes, pokea uzima kwa jina la Yesu, usiogope, uwe mzima kwa jina la Yesu. Natabiri ndani yako malaika uponyaji waanze kukulinda, waanze kukuponya, waanze kukufungua. Hayo maumivu yote naamuru yaondoke, yayeyuke kwa jina la Yesu. Uwe mzima kuanzia sasa katika jina la Yesu. Huu muujiza na haya maombi yawe kwa ajili yako. Amen. Naitwa Mchungaji Godwin Ndelwa kutoka Tanzania, Dar es Salaam, Mbezi ya Malamba Mawili. Naamini ibada hii ya maombi imekubariki na imekufungua. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya maombi? Karibu kwa namba WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, hiyo iliyoishia na 79 au 94, nami nitakuhudumia. Na unaweza kaachilia sadaka yako ya kujiunganisha na maombi haya au ibada hii, sadaka yako ya hiari kwa namba iliyoishia na 91, namba ya Vodacom M-Pesa. Mungu wa mbinguni akubariki, akutendee mema. Uwe na wakati mzuri.